Basi nataka kwa muda na nafasi hii nitaenda kumsimamisha baba ili apate kupita mbele na apate kutoa utambulisho kwa wageni ambao tayari wameshafika katikati yetu, ili hata anaposimama asiwe usio na mshangaa yule ni nani.
Nionapo amani kama shwari, umenijulisha Bwana, ni salama rohoni mwangu.
Bwana Yesu asifiwe.
Nionapo amani kama shwari, ama nionapo shida, kwa mambo yote.
Basi kwa nafasi hii napomkaribisha baba apite kwa ajili ya utambulisho, naomba unazime makofi yako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Chapia.
Nashukuru sana kwa uwepo wako. Nashukuru sana pia kwa wageni wetu waalikwa, mabibi na mabwana, wana El-Shaddai. Na nashukuru pia kwa ajili ya uwepo wa Dr. Frank, Askofu Makofi pamoja na mama. Bwana Yesu apewe sifa. Na najua kwamba nasikia furaha sana kumwona Askofu Makofi mwaka wa 2020 kwa yale ambayo Mungu ameyatenda. Kawaida tunakuwa na kongamano ya mwezi wa 10, na kwa kuwa mwezi wa 10 tulikuwa Lubumbashi, tumefanya kongamano kwenye kanisa la marehemu Askofu Genovit, na tukaona kwamba hatutamaliza mwaka huu bila na sisi kutoa shukrani yetu kwa Mungu, kwa sababu tumekuwa na wakati mgumu sana na janga la corona, na Mungu ametutetea, ametulinda na anaendelea kutupigania. Tumekuwa wote wazima. Kwa jambo hili tukaona kwamba sadaka yetu ya kila mwaka lazima iwepo shukrani, na pia tuwe na kongamano kama hii tuliyoiandaa kwa kuweza kumshukuru Mungu wetu na kusherehekea pia sherehe ya miaka 7 ya huduma ambayo Bwana ametufanikisha mpaka kutufikisha mahali tulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo tulichokifanya hatukifanya tu kwa ajili ya watu waone, tunakifanya kwa ajili ya Mungu aone jinsi tunavyoenda kumshukuru. Ndio maana tumeandaa siku 3 tukiwa na wahubiri mliowaona na kuwasikia kwenye matangazo. Wageni wetu wametutembelea, Dr. Frank pamoja na Askofu Moma, na yeye pia tutakuwa naye na wageni wengine ambao wanakuja kusupport hii kazi kwa kutoa huduma mbalimbali, na mimi na mama mchungaji tukiwepo pia miongoni mwa hao watu wanaoongoza hii kongamano. Kwa hiyo nataka tu niwakaribishe wote katika kongamano letu hili. Mkristo yote anayekwenda kanisani anatakiwa aelewe faida ya ufalme. Na ukishaelewa faida ya kitu, ninafikiri ya kwamba hautakiacha hicho kitu kwa sababu umeelewa faida yake. Hata biashara yoyote unayoifanya, ukishaona kwamba biashara inalipa, huwezi ukaibadilisha. Kwa hiyo nakuita na kukusihi mpendwa kwamba usiache kumtumikia Bwana kwa sababu huu ufalme wake una faida kubwa sana. Tasoma kitabu chetu cha kwanza, Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 2 na mstari wa 9. Naomba utusomee.
Bali ninyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu. Amen.
Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Nataka nisome pia tafsiri yangu hii. Bali ninyi ni ukoo mteule, makuhani wa mfalme, taifa takatifu, watu wake Mungu mwenyewe, muliyeteuliwa kutangaza matendo makuu ya Mungu aliyewaiteni kutoka gizani akawaingizeni katika mwanga wake mkuu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza sisi tuliyeokoka, Ni watu gani hawa? Mkristo ni mtu gani? Mtu anayekwenda kanisani anayesema kwamba nimeokoka ni mtu gani? Lazima tujijue. Na unajijua namna gani hivi upate kusema kana kwamba wewe ni ukoo teule, taifa takatifu la Mungu? Unajijuaje? Nilete mfano hata kwa Mtanzania wa kawaida au raia wa kila nchi yoyote ile, ili apate kujua kwamba yeye ni raia. Kuna kitu ambacho kinaweza kikamfanya ajielewe, na kitu cha kwanza katika kujielewa ni kitambulisho. Lazima uwe na kitambulisho. Kwa namna moja, kuna vitambulisho, kuna vyeti vya kuzaliwa, kuna baadhi ya vitu vinavyoonyesha kwamba huyu mtu kweli ni raia wa sehemu fulani. Au tuna kitambulisho kinaitwa passport, inakutambulisha moja kwa moja. Watu wengi wameingia katika kazi ya Mungu, watu wengine wengi wamevamia kazi ya wokovu bila kujitambua wao ni watu wa aina gani, bila kujijua wao ni wakina nani. Kwa hiyo wanakwenda na mkungo, wanakwenda na upepo, wanaleta fujo, wanaleta vurugu kwa sababu tu hawajajijua. Na kama haujijui, huwezi ukajua faida ya kitu unachokifanya, waweza kuchanganya vitu vingi. Kwa hiyo kabla ya wewe kujua faida ya ufalme wa Mungu, kwanza unatakiwa kujua kwamba wewe ni nani. Unapojijua wewe ni nani, kujijua kwako ni utambulisho unaokuwa nao kwenye ufalme wa Mungu. Na ukisha kujua kwamba this is my real identity, kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni ukoo teule, ameniita, amenifanya kuwa kuhani katika ufalme wa Mungu, moja kwa moja utajua kwamba nini unatakiwa kufanya na nini hautakiwa kufanya, na faida yake utaijua. Kwa hiyo utaenenda ukiwa unalenga faida ya ufalme kuliko faida zako mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kwa Kizungu inasema kwamba but you are the chosen race and king's priests, the holy nation. Huo ni utambulisho wetu sisi. Huo ni utambulisho wa mtu ambaye ameokoka. Nataka nikwambie wewe ambaye umekuja jioni ya leo, hapana kumtumikia Mungu bila kujijua kwanza. Hapana kwanza kumwimbia Mungu bila kujijua kwanza. Hapana kwanza kumtumikia Mungu bila kujua utambulisho wako katika ufalme kwamba wewe ni mtu gani. Vinginevyo utadandia, mambo yote utayafanya hayatakuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, yatakuwa kwa ajili ya faida yako wewe. Lakini faida zetu sisi sio faida ya ufalme. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu tumeona watu wengi wanadai kana kwamba wanamtumikia Mungu, lakini unapowafuatilia unakuta kwamba hawamtumikie Mungu. Inakuwa kuwaje hawa watu hawamtumikie Mungu lakini wanamtaja Mungu? Inakuwa kuwaje hawa watu hawamtumikie Mungu lakini wanafanya kazi ya Mungu? Angalia wanapofanya, wanafukuzia nini? Malengo yao makubwa na shabaha yao katika kufanya, wanafukuzia nini? Wanalenga nini? Wanatafuta nini? Kama unatafuta kitu ambacho ni tofauti na faida ya ufalme, ina maana haujajijua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo ni muhimu sana wewe upate kujua kwanza utambulisho wako. Ndio maana wakati huu wa mwisho tunahitaji Wakristo wanaojielewa, tunahitaji waimbaji wanaojielewa, tunahitaji watumishi wanaojielewa na waliotambulika. Ni mmoja wa malengo yetu ya Kristokrasia to identify the true servant of God, to identify the true believers. Lazima tujue nani huyu, kwa sababu si wote wanaomwita Bwana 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 ambao ni wana wa Mungu. Lakini tusipojua na kuwatambua watu wote ambao wameingia kwenye mkumbo wa kumtumikia Mungu, tutapata shida. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Sema amen.
Sema amen. Kazi ya Mungu ina faida yake, lakini hizi faida tunazipata namna gani? Lakini kabla ya kuzipata lazima kwanza ujitambue. Bila kutoka hapa ninasema nyinyi ni ukoo teule. Wewe unatakiwa ujue kwamba wewe umeteuliwa na Mungu. Ninyi ni makuhani wa mfalme. Sisi ni makuhani wa mfalme. Wewe ni ukoo teule. Kwa hiyo wewe ni tofauti na ulimwengu, na wewe ni kuhani wa mfalme. Kwa hiyo tuko katika ufalme wa Mungu, na ndio utambulisho wetu sisi ni makuhani. Tuenende kama makuhani, tufanye kama makuhani, kila huduma tufanye tukijua kwamba ni makuhani wa Mungu, kwa sababu Mungu ndio mfalme na ametuita katika ufalme wake. Bwana Yesu apewe sifa. Hawezi akakuita bure, hakuniita bure. Kumbuka Yesu alipokuwa anawatafuta wanafunzi, anakwenda kurecruit wanafunzi wake, anazunguka, anakwenda, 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 wote aliowapata walitaka kujua, sisi tumeamua, umetuambia tuache kila kitu, tuache shughuli zetu, tuache wazazi wetu. Wakataka kujua nini faida, kwa sababu natuingiza kwenye biashara nyingine tofauti na biashara yetu. Tunapomtumikia Mungu, tunapopata uzima wa milele, na Mungu hawezi kutuacha, lazima atabariki pia maisha yetu. Lazima tujue namna gani ya kupata faida. Ndipo walipoelewa ya kwamba kumbe huyu mtu amekuja kwetu na mambo ya maana, amekuja na uzima wa milele tutaupata. Akawaeleza baada ya maisha haya kuna maisha tena baadaye. Kwa hiyo tunategemea kuwa na uzima wa milele. Lakini pamoja na haya, enzi hizi, maana yake siku ambazo tutakuwa hapa duniani, tutabarikiwa kwa 100%. Huwezi ukaingia kwenye serikali alafu hiyo serikali ikashindwa namna ya kukulipa, serikali ikakuacha wewe mfanyakazi wa serikali ukawa unahangaika na unajitafutia kipato mwenyewe. Hapana, lakini kuna utaratibu kwa kila serikali. Kama serikali za dunia hii zinajua jinsi ya kuwajali wafanyakazi wake, na watu wengi kutaka na kutamani kuajiriwa serikalini kwa sababu kuna faida zake. Na sisi Bwana alituita katika ufalme wake kwa sababu kuna faida zake, lakini hizi faida ni tofauti na jinsi tunavyoelewa. Ndio maana nilikuwa nataka nikwambie, kwanza ujitambue, ujue wewe ni nani, kulinganisha na yale unayoyafanya kwa kulenga maslahi au faida unayohitaji. Leo watu wengi wamefunga baraka zao kwa kutokujijua. Watu wengi wameshindwa kufikia pale ambapo Mungu amekusudia, kwa sababu walikataa kudili na Mungu, wakapenda kudili na watu. Mpendo, mwanadamu hawezi akakufanyia kitu kikubwa kuliko kile ambacho Mungu anaweza kukufanyia. Mungu aliyekuita kama unamtumikia lazima atakulipa. Hesabu za Mungu ni tofauti na hesabu zetu sisi. Hesabu za Mungu ni tofauti na hesabu za wanadamu. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Hesabu za Mungu ni tofauti. Kwa hiyo kama tunategemea kupata kwa wanadamu, inategemea na wewe mwenyewe, inategemea na mimi. Kuna watu wanasema mimi sitaki Mungu anifanyie chochote, wewe nifanyie mimi tu, lakini bila kujua kwamba wewe ni ukoo teule. Haleluya, haleluya! Wewe ni kuhani wa mfalme, wewe ni kuhani wa mfalme na uko katika ufalme. Haya tunayoyafanya hapa tunayafanya kwa ajili ya ufalme, hatufanyi kwa ajili ya sifa ya mwanadamu. Wewe unayeimba unaimba kwa ajili ya ufalme. Leo tunatanguliza pesa mbele. Leo watumishi wa Mungu wametanguliza kipato mbele. Siwezi kufanya hivi mpaka kwanza nipewe. Hujajijua. Siwezi kuja kuimba mpaka kwanza nipewe. Waimbaji wangapi tumewacontact? Wangapi tumewaita? Na wanasema mchungaji, sisi hatuwezi kuja mpaka tuhakikishe kwamba Kwanza sisi. Mimi nataka kusema si kwa sababu tu tunataka uje uimbe, lakini nataka ujitambue. Nataka ujitambue kwanza, ujue. Na waimbaji wangu hapo naambia, mkiitwa kwenye kanisa lolote hamtakiwi kuomba hela. Mnatakiwa kwenda, lakini wakiwapeni hela mtachukua. Lakini hamtakiwi kusema mtupe kwanza hela, kwa sababu wale wanaokuja hapa hawajaja kuniimbia mimi. Kuna wahubiri wangapi kwa ajili kabla ya kuhubiri anasema kwanza nipe mimi hela, nitumie kwanza hela. Lini utamtumikia Mungu na hela yako wewe, kama wewe unataka kwanza wakupe wewe? Utakatifu uko wapi? Wasichana wa Kristo, utakatifu uko wapi? Watu wa Mungu, utakatifu uko wapi? Kwa hiyo kitambulisho chako cha mbinguni kimeandika haya mambo yote. Unapotembea ndio kitambulisho chako. Kabla hujafanya reaction yoyote, kabla hujafanya kitu chochote, unatakiwa kwanza ujue wewe ni nani. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Tunapata changamoto sana ukiwa unatembea na gari alafu umeweka ile posters ya mchungaji kama ya kongamano, alafu unasimamishwa na traffic, alafu unakuwa mkali unaongea ovyo. Wakiangalia unasema wewe si ndio askofu na wewe ndio unayeongea. Unaona kwamba vifanani. Kwa hiyo nasema ya kwamba zile posters tuziweke kabisa kwenye sura zetu tunapotembea. Si lazima mtu azione kwenye gari, si lazima mtu aone kwenye t-shirt, lakini sisi wenyewe tukijijua, hata kama tuna nazo kwenye gari, hata kama tuna nazo kwenye t-shirt, hata kama ziko kwenye kofia zetu, tunaelewa kwamba tunavyoongea tuongee kama watu wa Mungu, tufanye kama watu wa Mungu. Leo kuna watu wa Mungu wanaojidai wa Mungu. Huyu ameshika Biblia anaongea, anaapa ukweli, na huyu anashika Biblia anaapa ukweli, lakini wote wameshika Biblia. Lakini humo kati ya wawili, mmoja anajua ukweli, lakini hataki kukubali kosa. Na tumeitwa kwa ajili ya kutangaza matendo makuu ya Bwana. Tunahitaji kuwa na Wakristo waliookoka. Tunahitaji kuwa na watu waliookoka. Tunahitaji kuwa na watu wanaojua kumtumikia Mungu. Kumtumikia Mungu sio tu kuimba. Kumtumikia Mungu pia hata na pesa yao na nguvu zao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Position ya kwanza aliyompa mwanadamu ilikuwa ni position ya kutawala. Na kama wewe utajua wewe ni nani, lazima utawale. Kwa sababu kusudi la Mungu alimchukua kumpa nafasi mwanadamu mwanaye kukaa mahali ambapo atawale. Kwa hiyo hatutakiwi kuhangaika kwa sababu Mungu wetu ametupa nafasi ya kutawala na kumiliki. Mwanzo 1:28. Hebu soma.
Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuiitisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Hey, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipomuumba mwanadamu akamweka sehemu ya mateso. Mungu alipomuumba mwanaye akamweka sehemu ya mateso, alimchukua akamweka mahali pazuri. Kwa hiyo position ya mwanadamu, position ya mtu wa Mungu ni mahali pazuri. Akaweka mahali pazuri, akasema zaeni watoto, alafu mmiliki, alafu mtawale, alafu muendelee. Kwa hiyo hakuna kitu kingine kinyume na hicho alichokusudia Bwana. That is your position in the kingdom. Ndio sehemu yako katika ufalme huu. Lakini usipojua hapo utahangaika sana. Kanisa leo tunajua kwamba kweli Mungu ametuweka mahali pa kuzahana, ametuweka mahali pa kutawala, ametuweka mahali pa sisi kuongezeka. Hii ni position ya kwanza ambayo Mungu aliweka kwa ajili ya watu wake. Kuna faida kubwa sana Kuwa mtu wa Mungu. You shall not lose your position. Lakini mtu anapoteza nafasi yake anapopoteza identity yake ya wana wa Mungu. Unapoipoteza hapo ndio unaanza kuunganisha. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaposahau kwamba aliyetuita amepewa mamlaka juu na duniani, tunaanza kuhangaika. Si kusahau tunapopoteza. Mtu anapopoteza utambulisho wake wa Ukristo, unapopoteza identity yako kama Mkristo, hautakumbuka kwamba aliyekuita ana mamlaka juu na ana mamlaka hapa duniani. Anasema tazama, anawaambia wanafunzi, na jioni ya leo ninaongea na wewe kama mwanafunzi wa Kristo. Kristo aliyetuita hakutuita bure, hakutuita bure. Aliyetuita sisi sio powerless man. He is the Almighty God. He has all the power. Ndio aliyetuita. Anasema ninayo mamlaka. Kwa hiyo anakuwa anataka kutupa moyo, kutupa uhakika kwamba mtu tunayemfuata ana mamlaka. Kama ana mamlaka mbinguni, ana mamlaka pia na duniani. Kwa hiyo hivi sisi tunapomfuata tuamini ya kwamba haya mamlaka pia tunayo. Ndio maana akawaambia nendeni mkawahubiri, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu na mwawabatize. Bwana Yesu apewe sifa. Leo tunafanya nini? What do you think about the kingdom purpose? Unafikiria nini kuhusu ufalme na kusudi ya ufalme? Umeitwa kama kuhani katika ufalme. What do you think about? Hallelujah. Sema amen. Unafikiria nini unapolala, unaamka, unafikiria nini? Tusiishie tu kusikia. Roho anataka tufanye, na tukishafanya utaona faida kubwa sana.
Ni salama salama, salama,
Baraka zitakufuata.